Alitoa figo yake akitumaini anamsaidia mume wake mtarajiwa, lakini mwisho wa siku akaolewa nesi. Hii ni hadithi ya mrembo aitwaye Adana aliyekuwa akifanya kazi ya kuuza vitambaa katika soko. Kila siku asubuhi kabla ya mapambazuko, Adana alikuwa akiamka na kuandaa bidhaa zake kwa ajili ya siku hiyo. Mara nyingi alichagua vitambaa vizuri kwa uangalifu na kuvipanga katika njia itakayowasaidia wapita njia kuviona na kuvutiwa navyo. Maisha ya Adana yalikuwa rahisi, lakini yaliyokuwa na furaha. Katika moyo wake kulikuwa na kijana aliyeitwa Dike. Kijana huyu alikuwa fundi stadi mwenye ndoto za siku moja kuja kumiliki karakana yake mwenyewe, mahali ambapo angeweza kufanya kazi ya kutengeneza magari pamoja na vitu vya aina hiyo. Wawili hawa pamoja walikuwa na mapenzi ya dhati na kwa pamoja walikuwa na mahusiano yaliyodumu kwa muda wa miaka 5 na tayari walikuwa wameshaanza kuzungumza kuhusu ndoa. Baada ya miaka ya uchumba, hatimaye waliamua kufanya sherehe ya kutoa mahari. Kijiji kizima kilijawa na furaha, kwani wengi walifahamu kuhusu uhusiano wao. Familia zilikusanyika ili kujadili mipango na kila mtu akashirikiana nao ili kusaidia kuifanya siku hiyo kuwa maalum. Hata hivyo, majuma machache kabla ya sherehe, jambo baya likatokea. Dike aliugua sana. Mwanzoni walihisi labda ni uchovu kutokana na kazi zake, kwani Dike hakuwa akipata muda mzuri wa kupumzika, na Adana mara nyingi alikuwa akimsihi apumzike, akimwambia, "Dike, unahitaji kupumzika, mwili unachoka ujue." Dike alikuwa akitabasamu kwa upole, akimtoa wasiwasi mpenzi wake kuwa yuko sawa na atapumzika atakapopata nafasi. Lakini wakati huu mambo yalikuwa tofauti, kwani kadiri siku zilivyozidi kwenda, hali ilizidi kubadilika. Adana na Dike walitafuta mwongozo wa waganga wa mitishamba wakitarajia itasaidia, lakini haikuwa hivyo. Walijaribu kila aina ya dawa ya mitishamba walioweza kuipata, lakini hakuna kitu kilibadilika. Baada ya kujaribu njia zote walizoweza, wakaamua kufanya uamuzi wa kusafiri na kwenda katika jiji ambako kunajulikana kwa kuwa na hospitali za kisasa pamoja na matibabu ya hali ya juu. Adana alikuwa pembeni ya Dike muda wote. Walipoingia hospitali, wasiwasi ulimshika Adana. Baada ya mfululizo wa vipimo, daktari alitoa habari yenye kuhuzunisha. Figo za Dike zilikuwa zimepata shida na alihitaji mtu mmoja tu wa kumchangia figo ili aweze kuishi. Moyo wa Adana ulipasuka kwa maumivu. Bila kusita, akamwambia daktari, "Mimi nitatoa figo yangu, nitafanya chochote ili kumwokoa Dike." Daktari akamwambia, "Ni jambo jema, lakini kuna utaratibu wa kufuata ili tuweze kujua kama unaweza kumchangia. Hivyo kama upo tayari, tunaweza kuanza vipimo." Dike alitoa macho kwa mshangao. "Adana, una uhakika?" Adana akatikisa kichwa kwa nguvu, akijua kwamba upendo wao ulikuwa na thamani kuliko kitu chochote. Baada ya vipimo, Adana alikuta yuko salama na anaweza kuchangia figo yake moja, na upasuaji ukafanikiwa. Adana akatoa figo yake moja na ikapandikizwa kwa Dike. Pole pole afya ya Dike ikaanza kuimarika, huku Adana kwa kuwa yeye hakuwa akiumwa, afya yake ikaimarika haraka zaidi, hivyo yeye akawa akiruhusiwa kuondoka na kurudi ili kuja kumwangalia Dike. Wakati Dike akiwa hospitali, kuna jambo linatokea ambalo linahatarisha mahusiano yao. Baada ya kuanza kupata nafuu, Dike aliwekwa katika wodi chini ya uangalizi wa nesi aitwaye Zena. Nesi huyu alipenda sana kazi yake na mara nyingi alikuwa akiwaangalia wagonjwa kwa ukaribu sana. Lakini kwa Dike kulikuwa na utofauti fulani. Ilianza kwa ishara ndogo ndogo kama vile kicheko cha pamoja pamoja na mazungumzo ya hapa na pale. Kila mara Adana alipoingia katika wodi ya Dike, Dike alionekana kuchangamka mbele ya Zena. Wivu ulianza kuinuka ndani ya moyo wa Adana na kumfanya akose raha kila anapomwona Zena. Adana alikuwa akiondoka na kurudi hospitali, kwani alitakiwa kufuatilia masuala ya chakula pamoja na mahitaji mengine ya Dike. Lakini kila alipofika hospitali alihisi kuna mabadiliko fulani. Dike hakuonekana kumfurahia kama ilivyokuwa mwanzo. Wakati wa usiku, Adana alikuwa na mawazo sana. Alijiuliza iwapo penzi lao linaweza kuwa na nguvu ya kutosha kuweza kuishi katika kipindi hiki kigumu. Alikumbuka sana upendo wao, vicheko na ahadi walizopeana. Lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo umbali kati yao ulivyozidi kuongezeka. Jioni moja Adana akaamua kuongea na Dike. Akamwambia, Dike, tunaweza kuzungumza? Nahisi na kupoteza kwa Zena. Umekuwa naye karibu sana, zaidi hata ya nesi na mgonjwa. Naogopa kwamba utasahau kuhusu upendo wetu. Aliongea huku machozi yakimtoka. Nimejitolea kila kitu kwa ajili yako. Nimehatarisha mpaka uhai wangu. Huwezi kuliona hilo. Dike akajibu, Adana, Zena amenisaidia kwa njia ambazo siwezi kueleza. Nilihitaji msaada wake kama nesi, namshukuru kwa hilo, lakini wewe ni moyo wangu. Siwezi kukuacha, wala hatuwezi kutenganishwa na chochote. Wakati Dike akiongea, Adana hakuona kama maneno hayo yanatoka moyoni kwa Dike. Alikuwa na wasiwasi naye. Kutokana na hali ya kifedha, ilimbidi Adana arudi kijijini kwa siku kadhaa, kisha arudi tena hospitalini kwa ajili ya kukamilisha vipimo vya mwisho na Dike aruhusiwe kurudi nyumbani. Siku muhimu kwao ikafika. Adana akaenda hospitali akiwa anajua anaenda kumchukua mpenzi wake Dike. Adana alifika hospitali akiwa na furaha, akamwambia Dike, nilikumisi sana. Lakini kabla Dike hajajibu, Zena akaingia. Uwepo wake mchangamfu ukachukua nafasi kuliko hata ya Adana. Zena alipoingia hakumsalimia Adana, bali akaenda moja kwa moja kwa Dike na kuanza kumsalimu kwa bashasha. Adana alihisi moyo wake unazama. Furaha yake na Dike kwa muda mfupi tu ilizimwa na Zena. Zena akatoa ripoti kuwa muda wa Dike kurudi nyumbani umesogezwa mbele kwa sababu ya matatizo fulani ya kiafya, bado vitu fulani havijakaa vizuri. Hivyo anapendekeza Dike azingatie kupona kwake na aachwe apumzike, asitembelewe tembelewe na watu na kusumbuliwa. Wakati anaongea hayo kwa dhihaka, akamgeukia Adana na kumwambia, wewe rudi tu nyumbani, muda ukifika utajulishwa. Adana hakuelewa ni nini kinaendelea, lakini hakuwa na uwezo wa kubisha maelezo ya mtaalamu. Baada ya siku zilizopangwa, Adana alifunga safari kwenda hospitali, lakini hakuamini alichokuta. Dike hakuwa hospitali na akaambiwa kuwa ameruhusiwa siku kadhaa nyuma. Adana hakuamini macho yake, alijiuliza sana, Dike atakuwa wapi? Alijaribu kuwasiliana naye, lakini hakuweza kumpata. Kila njia aliyojaribu kutumia iligonga mwamba. Binti huyu ambaye si mwenyeji katika jiji hakuwa na sehemu ya kwenda zaidi ya kurudi kijijini. Alipotoka hospitali, alijikuta akirandaranda katika mitaa, akakaa sehemu na kulia sana, kwani alijua wazi kuna jambo halipo sawa, na alitamani siku hiyo angeondoka hospitali akiwa na Dike, lakini sasa anarudi kijijini mwenyewe. Akahisi huenda atamkuta Dike nyumbani au Dike atarejea muda mfupi baada ya yeye kufika. Lakini haikuwa hivyo. Siku zilikuwa miezi na hatimaye akaanza kukubaliana na hali. Kila alipoona kovu lake la hospitali alijiona mjinga sana, lakini hakuwa na la kufanya. Siku moja akiwa katika shughuli zake, alishangaa kusikia habari za ndoa ya Dike, ya kwamba Dike anafunga ndoa na mwanamke msomi aitwaye Zena. Wazazi na ndugu wa Dike walikuwa wamealikwa mjini kuhudhuria, na wazazi wa Dike walimwomba radhi sana Adana kwa yale ambayo Dike aliyafanya, lakini hawakuwa na budi zaidi ya kwenda kushuhudia harusi ya mwanao. Adana naye akaamua kufanya maamuzi magumu, akawaambia pia naye atahudhuria, kwani alikwisha sahau na kusamehe. Siku ya harusi, Dike alikuwa kapendeza sana na pembeni yake alikuwa Zena. Adana alipoingia kwenye sherehe, moyo wake ulianza kwenda mbio. Kumbukumbu zake na Dike zikajirudia. Alimwona amesimama kwenye madhabahu akiwa na sura ya furaha. Machozi yalimtoka Adana. Hakuamini huyu ni Dike aliyekuwa naye bega kwa bega. Shughuli ikaanza kufanyika na viapo vikabadilishwa. Adana alihisi maumivu makali moyoni mwake. Alitambua kuwa huu haukuwa mwisho wa hadithi yake ya mapenzi, ilikuwa ni sura mpya tu, kwani kila jambo hupita. Alikubaliana na ukweli kwamba upendo unaweza kubadilika au ukaisha kabisa. Adana hakuwa na moyo mbaya, hakutaka jambo baya limkute Dike. Alimwombea afanikiwe tu, akiamini na yeye pia atapata furaha. Hivyo Adana akaendelea na maisha yake na kuweka nguvu kwenye biashara zake. Hatimaye baada ya muda akaja kupata mchumba ambaye walipendana sana na hatimaye wakafunga ndoa. Adana aliwapa funzo wanakijiji kuwa wakati mwingine wanaokutendea ubaya wanaweza wasipatwe na madhara yoyote, lakini hiyo isikuzuie wewe kuangalia mazuri yaliyo mbele yako, na wala usibaki ukihuzunika ukiwaangalia wanavyofurahi, bali tafuta furaha yako. Maisha ya Adana yalizidi kustawi na akawa mfanyabiashara mkubwa sana.
Asante kwa kutazama video hii. Kama unapenda hadithi kama hizi, tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment. Andika neno hadithi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.